Na msukosuko wa kisiasa umechacha Mbeere Kusini, wawakilishi wadi wakimtaka mbunge Nebat Muriuki awaombe msamaha kwa kuwatuhumu kulipa wahuni kuandamana. Vitisho vya hatua za kisheria vinaenea iwapo ushahidi hautotolewa ndani ya siku 7. Natalie Kioko na mengi.
Mbunge wa Mbeere Kusini, Mhandisi Nebat Muriuki amekosolewa vikali na wawakilishi wadi wa Embu baada ya kuwatuhumu viongozi wa bunge la kaunti kwa kuchochea na kuruhusu uharibifu wa mali na wahuni wakati wa maandamano. Mwakilishi wadi wa Ruguru Ngandori, Muturi Mwombo, amemkosoa mbunge kwa kutowasiliana na watu wa eneo bunge lake na kukataa madai ya kuchochea waandamanaji.
They should come with the idea how to have the solution than saying that than changing the blame game, because I don't see our member of county assembly will incite against MP, and one day we hope to become members of parliament.
Mwakilishi wadi wa Kiambere, Lenny Masters, amempa changamoto mbunge Muriuki kwa kudai kuwa atoe ushahidi wa kuunga mkono madai yake, na endapo atakosa ushahidi huo, basi aombe radhi kwa kutoa madai yasiyokuwa na ushahidi.
Mimi nataka nimwambie kwa muda wa siku 7 awe amenipigia simu aombe msamaha. Kama hatakuwa amepiga simu kuomba msamaha kuhusu haya maneno ameongea kuhusu mimi kama kiongozi wa Kiambere Ward na watu wangu wa Kiambere Ward at large, I will have all the authority and the powers within me kustaki Mheshimiwa Engineer Muriuki with defamation.
Katika juhudi za kupata suluhisho, wawakilishi wadi wengine wamemshauri Muriuki kufikia makubaliano na viongozi wote katika eneo bunge lake badala ya kuwalaumu kwa kuhusika katika uharibifu wa mali ya umma na binafsi. Kwa mujibu wa mwakilishi wadi wa Makima, Philip Nzangi, viongozi wanastahiki kuwa tayari kusikiliza madai ambayo vijana waandamanaji wanajaribu kupitisha.
Viongozi ambao tupo lazima tusikize wananchi, na Engineer Muriuki, the best thing you can do ni kumuita Mheshimiwa Masters, kumuita Mheshimiwa Nzangi, kumuita Mheshimiwa Tadpo, kumuita Mbaka, kumuita Itumo na wale viongozi wengine ambao wako katika Mbeere South, tuketi na wewe tukusaidie.
Hata hivyo, wito umetolewa kwa serikali kuingilia kati kupambana na watu wasio waadilifu wanaopenya katika maandamano ya amani yanayoongozwa na vijana na kuharibu mali. Natalie Kioko, Runinga ya KU.